Ukiweza kumuua Baba Karobo, nitakupa zawadi nzuri sana. Niahidi mtoto mzuri kwa utamuua.
Sitaki afe kwa sababu mlemavu.
Naomba muondoke kwa sababu wazazi wenu wote wameshakufa na mimi ndo nimebaki kuwa mwenye nyumba.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Baba Karobo na mke wake, ambapo Kizibo anaonekana kumfukuza Joan na kichupa au kisoda waweze kuondoka hapo ili aweze kuishi mwenyewe, licha ya kuwa aliomba kukaa na Joan, lakini Joan akasema mimi siwezi kuwa upande wa Kizibo muuaji, nitaenda upande wa kichupa au kisoda. Hebu tusikilize kwanza hii clip.
Joan, utachagua kubaki na mimi au kubaki na huyu?
Tabaki na Kisuda.
Nimekwambia ingia ndani.
Sitaki.
Unanijibisha mimi?
Sasa swali linakuja, Kizibo alianzaje mpaka kutekeleza mauaji ya Baba Karobo na mke wake? Na huyo mke wake ni nani? Kwa sababu mpaka sasa tunasubiri kuona ndoa kati ya Mdoli na Baba Karobo, lakini hatujapata hatma ya Sonia kwa sababu yeye kwa upande wake mambo ni mazito. Hivyo yawezekana mke ambaye amekufa anaweza akawa ni Mdoli ama anaweza akawa ni Sonia. Tukisema Mdoli moja kwa moja pasipo kumuinclude Sonia itakuwa ni ngumu kwa sababu hatujafahamu huyo mke ni mke wa namna gani. As next episode ikija tunaweza tukafahamu mengi zaidi. Sasa Kizibo mwanzo alianza kwa kumbembeleza Joan aweze kumpatia sumu baba yake aweze kufa. Hapa anasikika akizungumza hivyo.
Sikiliza, kama ukiweza kumuua Baba Karobo, nitakupa zawadi nzuri sana. Niahidi mtoto mzuri kwa utamuua.
Na mara baada ya Joan kukataa kufanya kitendo hiko, inaonekana Kizibo aliamua kuchukua maamuzi mwenyewe ya kuweza kumuua Baba Karobo pamoja na mke wake kwa kuwapatia sumu. Sasa behind that kuna maswali mengi ambayo yanaibua mkanganyiko wa hoja nyingi ambazo hazina majibu kabisa. Kizibo huyu afanye hivi peke yake kwa akili zake?
Kwa nini hutaki Baba Karobo afe?
Sitaki afe kwa sababu mlemavu.
Kama ukiweza kumuua Baba Karobo, nitakupa zawadi nzuri sana. Niahidi mtoto mzuri kwa utamuua.
Inaweza kuwa ndio au hapana, lakini ni kweli. Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye maswali matano ambapo nitakupatia majibu kwa vile ambavyo mimi nimethink, na wewe unaruhusiwa kutoa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekizungumza. Tukianza na swali la kwanza, kwa nini Kizibo ameyafanya yote haya? Binafsi nimewaza nje ya box kidogo, kwa sababu zamani kidogo Kizibo alionekana kuto kushirikishwa katika baadhi ya mambo mpaka inafika hatima ya mama yake mzazi na Baba Karobo, I mean even hata mama yake mzazi na Kizibo huyo huyo aliweza kufika mjini na Kizibo hakuweza kuambiwa lile jambo. Of course Kizibo aliweza kuraise sana, si ndio? Nadhani mnakumbuka. Sasa imefika wakati Kizibo alibaki na vinyongo moyoni, akaamua kusema okay, kwa hiyo kila kitu ambacho Baba Karobo anakifanya na mama hawezi kunishirikisha. Thus nafikiri alikuja kuweza kuwaua kwa maana ya kwamba kaka yake na mke wake, ili aweze kumiliki mali ambazo kaka yake anazo, na shinikizo kubwa linawezekana limetokea nje ya yeye, kwa maana ya kwamba labda Mr. Mziki ndiye aliyeweza kumshawishi Kizibo afanye hayo mauaji. Sijui kama naelewa hapo.
Naomba muondoke kwa sababu wazazi wenu wote wameshakufa na mimi ndo nimebaki kuwa mwenye nyumba.
Na ukitazama mandhari unaona kabisa hii ni nyumba mpya. Sasa inawezekana Baba Karobo baada ya kumuoa Mdoli, tunafikiri manake hatujui, of course next episode inaweza kuzungumza zaidi. Yes, yani kwamba Baba Karobo baada ya kumuoa Mdoli akaamua kuhama katika lile eneo na kwenda sehemu nyingine. Of course Mdoli ana pesa na ana nyumba, kwa hiyo inawezekana baada ya kumpata Karobo, even hata kama kuto kumpata, Mdoli aliamua kuhama na mpenzi wake au mume wake mtarajiwa ambaye ni Baba Karobo na kwenda kuishi naye kwenye ile nyumba. Sasa baada ya Kizibo kuweza kufukuzwa na Fashion, aliporudi kwa kaka yake wakahama moja kwa moja kwenda kwenye nyumba mpya, na ndipo katika nyumba hiyo mpya kukatokea kifo cha Baba Karobo na mke wake. Na mke wake huyo inawezekana kwa nani? Ni Mdoli. Sawa, hilo linaumiza, ila kinachofuata baada ya hapo ni kitu gani? Yawezekana lengo la Kizibo ni kuuza nyumba na kupata fedha halafu kwenda kwenye maisha mengine. Na kama atakuwa ameshawishiwa na Mr. Mziki, basi yawezekana kuna target ambayo wameipanga nje ya hapo. Lakini pia nimepata mashaka juu ya sentence ambayo Joan ameweza kuizungumza alipokuwa akikataa kuweza kumpatia sumu Baba Karobo ili afe. Anasema hawezi kumuua Baba Karobo kwa sababu ni mlemavu.
Kwa nini hutaki Baba Karobo afe?
Sitaki afe kwa sababu mlemavu.
Na hiyo ndiyo sababu ambayo ilimfanya Kizibo achukue jukumu la kumuua kaka yake pamoja na mke wake yeye mwenyewe. Sasa ina maana kwamba Baba Karobo baada ya kupona huenda amedungwa dongoso jingine na ndiyo maana amekuja kuwa mlemavu tena. Hivi ndivyo ambavyo mimi nimetafsiri. Je, kwa upande wako unasemaje? Muda huo najiuliza kama Kichupa au Kisoda ni mchawi, alishindwa vipi kuweza kumsaidia Baba Karobo asiweze kuitafuna hiyo sumu pamoja na mke wake halafu akapoteza maisha? Huu ni uzembe ambao kama ni kweli ikatokea Baba Karobo amekufa na mke wake, Kichupa au Kisoda anapaswa kulaumiwa, kwa sababu mara ya mwisho mkuu wao aliweza kumwambia Kichupa au Kisoda kwamba siku hizi umekuwa mzembe sana. Kwa hiyo nadhani uzembe ambao Kichupa au Kisoda anaufanya ndio ambao utakuja kuleta mpasuano mkali ambapo Baba Karobo ataonekana amepoteza maisha. Na kwa tafsiri hiyo, Kichupa au Kisoda anapaswa kulaumiwa vikali sana.
Wewe ushaanza kujikuta, si ndio eh? Nakwambia sisi ndo warithi wa hii nyumba. Wewe ulikuwa tu dada kazi. Chochote tutakachokitaka tunakipata. Wewe ni nani?
Swali jingine la msingi sana katika haya mazungumzo na umiliki wa mali inaonyesha kabisa kwamba kuna Joan pamoja na Kichupa au Kisoda. Je, Karobo yupo wapi? Ina maana kwamba tokea Karobo ametekwa hajapatikana au hatapatikana? Haya ni moja kati ya maswali ambayo unapaswa kuwa nayo akilini ili next episode ikitoka uweze kuelewa vizuri kabisa. Of course, haya yote ambayo tunayaona ni miongoni mwa maandalizi ya next episode, na hapa walikuwa location wakiweza kufanya mazoezi kwa kile ambacho kinakuja kwenye next episodes. Lakini nina mashaka sana kama kweli Baba Karobo atakuwa amekufa, huzuni itakuwa ni kubwa, na hatujui mke yupi ambaye atakuwa amekufa pia, kwa maana kwamba kama atakuwa ni mdoli, basi kila mmoja atakuwa na majibu yake moyoni namna ambavyo anaweza kuhuzunika, ila nina imani watapona kwa sababu Baba Karobo ni main actor ambaye tunamtegemea sana. Lakini pili, Mdoli ni main actress, yani mwigizaji muhimu sana wa kike ambaye na yeye kama akipotea basi series inaweza ikapoteza mwelekeo, lakini hakuna budi kama wamepotea basi kurudi kwao wanaweza kuwa ni mzimu. Yani kila mmoja akawa kigagula zombie nini, halafu baadaye tukapata picha halisi ya kile ambacho kina move on. But na imani huenda kuna mtu anaweza akaingilia kati na kurejesha uhai wa Baba Karobo na nani na huyo mke wake. But natamani kufahamu kitu, utaumia kiasi gani kuambiwa Baba Karobo amepoteza maisha pamoja na mke wake ambaye anaweza kuwa ni Mdoli au ni Sonia? Lakini kwa hayo maswali sita ambayo nimekuuliza, una lipi la kuweza kuzungumza? Kwa sababu ni mjadala tunaweka hapa, kila mmoja atoe fakti zake. Ni mke yupi ambaye amekufa? Kwa nini yametokea hayo yote? Kichupa alikuwa wapi au Kisoda kuweza kukomboa hilo jambo? Lakini pia hii nyumba ambayo wamehamia ni nyumba mpya, yawezekana ni ile nyumba ambayo Mdoli alikuwa akizozana na baba mdogo wake na ndiyo kamleta huko. Haya, muda huo hatufahamu. Je, Karobo alikombolewa au vipi? Na mbona umiliki umeonekana au tuseme, na mbona urithi umeonekana kuwa ni wa Joan pamoja na Kichupa au Kisoda? Karobo yu wapi? Maswali kama hayo yote yanahitaji ufikirifu wa akili, halafu utoe maoni yako. Timothy nitakuwa hapa kuweza kuyasoma na kufahamu kile ambacho wewe unacho kichwani mwako. Binafsi sina mengi ya kuzungumza kwa leo, tuishie hapa, tuisubiri next episode ambayo inakuja hivi karibuni. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.